Ila nimekupa kila jezi na kazi yake. Sawa? Kwamba nyeupe kwa ajili ya ugenini, nyekundu mauaji nyumbani, na kuna ile ya dharura, afu kuna ule mtoko sasa ule form 6 yule. Lakini nikirudi kwenye upande mwingine hapo, kuna kitu mlikuwa mnaongelea hapo kuhusu wapinzani sijui na nini. Mimi binafsi huwa sipendi kuwaongelea wao kwa sababu naamini kwamba haitanisaidia wala haisaidii Simba. Simba sisi tunafanya vitu vyetu kivyetu vyetu, yaani hatufanyi kwa ajili yao. Sawa. Mara nyingi huwa mambo tunayoyafanya mengi huwa wanaponda. Hata sasa hivi wanaponda jezi, lakini mimi najiuliza ni lini waliwahi kuzisifia? Kwa sababu Waswahili wanasema kama hujawahi kusifia usiwe mwepesi kuponda. Ni ipi walioisifia? Na je, hata kama waisifie ingekuwa nzuri kama hivi wanavyotaka wangevaa? Hapana, ni kwamba kila mtu aishi kwenye ndoto zake. Nikija kwenye eneo ambalo ulikuwa unamuuliza huyu bwana kuhusu mechi za pre-season, pia hapo kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana plani zake. Wao wamecheza na Augsburg inayocheza Bundesliga. Sawa, hatuwabezi kwamba Augsburg ni timu ya daraja la chini, hatuwabezi kwamba timu aliocheza nao mchezaji wa first 11 alikuwepo ni mmoja. Tunaheshimu wanacheza na timu kubwa, lakini pia Misri, ligi ile nchi kimpira kama alivyosema mwenzangu hapa, ni nchi ambayo imechangamka sana kisoka. Unapobahatika hata kupata mechi ya kirafiki hata na timu ya daraja la 4, unashukuru Mungu sana, kwa sababu wenzetu kule mara nyingi wako busy sana na mpira wao wamewekeza sana tofauti na sisi. Ndio maana wakuta timu zetu hizi hapa kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Simba pekee ndio inamiliki mchezaji wa Kiarabu Ayubu. Tumeshindwa kuwachukua wale watu kwa nini? Wao kwenye mpira wamewekeza zaidi, na hata ukiangalia wanaweza kung'oa mchezaji Ulaya aje kucheza Afrika, na wachezaji wao wengi wakuta wanacheza Afrika kwa sababu wanachofuata Ulaya nyumbani kipo. Ni kwamba wenzetu washajipata kwenye nini. Hasa mtu anapokuambia sijui mmecheza na timu ya aina gani, sijui ya vipi, mara sijui mmecheza labda mlifungwa ngapi na nini, ni vitu ambavyo kwa upande wangu mimi sioni kama vina faida sana, kwamba hata kama labda hiyo mechi ya juzi acha kushinda, hata tungefungwa. Hizi mechi za maandalizi huwa hazihitaji uisifu timu. Kwa mfano mimi huwezi ukaniambia naisifia timu kwa ajili ya hiyo mechi juzi kwamba imefunga Mwarabu, hapana. Mimi nasifia kwamba mwalimu ameleta wachezaji wake na kila mchezaji ameonyesha uwezo ambao binafsi hata wewe shabiki unauona, kwa sababu hao wachezaji waliosajiliwa kipindi hiki wanahitaji, yani ni wachezaji ambao walikuwa ni mahitaji ya timu tangu kipindi kingi. Huyu mwamba anajua sisi hatukosi uwanjani kama walivyosema hapo kwamba ilipo tupo kwenye kibegi chetu. Hatukosi uwanjani hata kama tulipitia magumu ya misimu kadhaa, tulikuwa hatukosi uwanjani kwa sababu tulikuwa tunaamini kupitia timu kwanza.
Tuje hapo hapo kwenye swala la jezi. Mmezindua jezi na jezi mmesema jezi ni nzuri. Hii jezi inaashiria kuwa itaendana na kikosi ambavyo jinsi kinavyonolewa kule Misri.
Ndio, alafu tena umekuja eneo zuri ambalo huenda ningesahau alafu nikajilaumu baadaye kwamba kwa nini sijaliongelea. Jezi ni nzuri, kikosi ni kizuri na mashabiki pia tumeimarika afya. Tangia tuanze kusajili, yani na nadhani hata ukiangalia mwenyewe unaona kabisa kuna nuru. Sawa, tumesajiliwa kikosi kizuri na jezi imekuwa nzuri kwa sababu Simba tumekuwa tukiboresha vitu vyetu sisi wenyewe. Jezi ya mwaka jana ilikuwa ni nzuri kwa sababu ni mwaka jana, ila ni mwaka jana ambayo ndio hii hapa. Jezi ya mwaka huu ni nzuri zaidi, ndio maana inauzwa 42,000 na inakimbiza kweli. Alafu kuna issue wanasema sijui sanda sijui nini. Mimi niwape kodi kwa sababu wengine wa Cuba tunakaa asili hawajui kama ile tafsiri ya sanda kitu gani. Niwape tu faida hawa wanaosema sanda nini. Binadamu akifa anafungwa nini? Binadamu yote, si ndio? Akifa lazima apitie sanda. Sasa mimi nawaambia tu, nawapa kodi. Naona waponda sana sanda sanda. Iko hivi, timu yoyote ambayo inakutana na Simba ambayo imezaliwa upya. Maana tafsiri ya neno ubaya ubwela ni kwamba ubaya umerejea, ubaya umerudi upya. Timu ya nani, tafsiri ya neno sanda ni kwamba timu yoyote itakayokutana na Simba msimu ujao lazima itaonja mauti, na ukishaonja mauti unafungwa sanda. Kwa hiyo ndio tafsiri ya neno ile sanda, ila kwa sababu watu walikuwa hawalielewi, hawakujua namna ya kulingamua, mimi nimewaibia tu kodi hiyo hapo kwamba wajipange, kwa sababu angalia usajili ambao Simba wameufanya. Wachezaji mwenye umri mkubwa pale kwa waliosajiliwa mwisho ni 24. Kama kuna mwenye 28 ujue alibaki, alibahatika kubaki, sio alibaki, alibahatika kubaki.
Kuna bahati tena kuna kikosi cha Simba.
Alibahatika kubaki. Elewa hilo neno, alibahatika kubaki. Kama kuna aliyenusurika akabaki, basi ndio utakuta umri namba zake ziko juu. Hao wanaoona wameondoka, kuna uliyemtaja hapo ukasema sijui mara sijui kuna pengo. Nikwambie brother, kwenye mpira wa dunia hii hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu.
Ndio maana wanafanya makubwa mastaa, lakini mwisho wa siku ukiangalia hamna anayesajiliwa mkataba wa kudumu, wote wanapewa vipindi kwa sababu timu itabaki kwenye ubora na jina lake, lakini mchezaji ana vipindi vyake atamaliza. Hasa wale wanao wameondoka, hatutaki kuongelea sana walikoenda kwa sababu mpira ni kazi yao, ile ni kazi yao ya miguu yao, huwezi ukamlaumu mtu. Lakini
Dokeze hapo hapo, umekuja kwenye sehemu nyeti sana. Simba kwenye msimu huu wa usajili mmekuwa mnavutana sana baadhi ya virabu, tukiona ishu ya Lameck Lawi ilivyoishia, ishu ya Awesu Awesu mpaka Awesu aenda kuungana na timu Misri, mmekuwa mnavutana sana na baadhi ya virabu.
Yani mpaka hapo nadhani utakuwa umeelewa kwa nini tunavutana. Ni kwamba mchezaji unamchukua mchezaji ambaye ni bora, wale wanaomiliki uwezo wa kubaki nao hawana. Kinachobaki ni lazima wapige kelele, lakini kama mchezaji ni garasa, unapewa tena, unasindikizwa kabisa, bwana yeye, ngoja tukusindikize ufike nyumbani salama, ili asije akatenguka njiani, kwa sababu si wanamjua. Umeona, kuna wachezaji wameondoka juzi kati hapa, sawa, kweli wameimbwa, walikuwa ni wazuri, wamefanya mazuri, mimi siwadai, mpira ni kazi yao, lakini unajiuliza, watu wanashangilia, wamewapata wao wachezaji hao, kwa nini wanawapa mkataba mdogo? Hayo yani ni swali tu nimeliweka hivyo. Umeongea issue ya Kibu. Kibu sio mkubwa kuliko Simba, ila Kibu akiwa Simba unaweza ukamuita ni mkubwa kwa sababu si anaitumikia Simba. Hasa kama amejipata, masikio yamepita kichwa, basi yeye pia kuna kitu mimi pia nimewaza hapa kwamba unajua usajili umeogopesha. Usione watu wamekimbia, watu wanakula chochoro. Kama ulikuwa unaimbwa ni star kipindi timu inayumba, umeamini kabisa kwa watu walioingia wakina Joshua Mutale hawa, wakina Kijefa hawa, wakina Diblo hawa, hivi mimi sitakaa benchi. Kwamba ukishajiotea okay, hapa sitakuwa na namba hapa, unaweza ukala kona. Maana nakumbuka kuna kipindi pia Mugalu alienda season na timu, Kagere alienda season na timu. Aliposikia anasajiliwa washambuliaji wawili, Dejani alikuja na nani yule mwingine yule, Dejani na nani ananitoka kidogo. Kagere aliulizwa, mbona umeomba kuondoka na huko season? Asema mimi nimejiuliza kwa sababu kocha ni mgeni, hawezi kukaa na washambuliaji wanne wa kimataifa. Kwa hiyo wamejihami. Hasa hata hao wanaokimbia unaona wamekimbia, wengine wanajitambulisha wenyewe, wengine wanatambulishwa geto na picha wamevaa nguo zao za mitoko. Ni watu ambao walijua kabisa hapa hata nikibaki mimi hapa nitaumbuka, kwa sababu watu kuja hawa ni CGR. Na ndo
Kwa hiyo hili ni jiwe la gizani unatupa
jiwe la gizani ni CGR. Kwa sababu gani? Hata umeona hamasa tumezindulia wapi?
10
Kwenye treni
SGR.
SGR, wachezaji waliokuja wote pale ni aina wale wakiongozwa na Joshua Mutale Budo. Kwa hiyo ukiona mtu aliondoka pale, ukiona kuna mwingine sijui amejiondoa mara sijui unaambiwa yuko Marekani, kuna muda wana unaweza ukalaumu sana, lakini mtu kama kisha nusa hatari kaka benchi kukalia mbao ndefu mzee ni mtihani sana.
Tutie mpungu hapo, njoo tu shift kidogo, tia neno kidogo. Mmezindua jezi.